Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulil karimi alladhi nashara ad-dina fabirahmatillahi wa tawfiqihi fawasala hina Chiungutwa biidhnillah wa bimahabbatillah. Allahumma salli wa sallim alayhi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Waheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria katika hadhara hii na waheshimiwa wakuu wetu wa serikali, mkuu wa wilaya ya Newala na mkuu wa wilaya ya Masasi, ni furaha yetu kuwapo hapa Chiungutwa. Na kwanza nitangulize shukurani kwa watu wa Chiungutwa kwa mapokezi makubwa mliotufanyia sisi, na kwa hakika walasna ahla, si watu wenye kustahiki, lakini mkatustahikisha kwa mapenzi yenu kutupa mapokezi makubwa kabisa. Kwa mahaba yenu hayo, Mwenyezi Mungu naye awapende na tujalie wote tupate rehema yake na kisha pepo yake. La pili niwapongeze, ni pongezi kwanza kabisa tuwapongeza kwa hadhara hii. Mwaka huu ni kubwa zaidi kuliko mwaka jana, kwa hiyo hatua ni kubwa. Lakini la pili tuwapongeze kwa maendeleo ya madrasa. Vile ndivyo inavyotakiwa. Kila mkusanyiko uwe sawasawa na mkusanyiko wa nyuki, usiwe kama mkusanyiko wa nzi. Nzi huwa anakusanyika kwenye uchafu, lakini nyuki wakikusanyika, mwisho kutapatikana asali. Asali ni manufaa, asali ni dawa. Watu wa Chiungutwa mwaka jana mmekusanyika, mwaka huu tumeona asali ambayo ni madarasa yenu ile ambayo mmeridhia tuite Madrasatu Ahbabi Rasulillah.
Sallallahu alayhi wasallam. Salatullahi
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mtu mwenye akili ni yule mwenye kupiga hatua, hawi pale pale. Yule Ibn Athaillah ya Sakandari
Salatullahi alayhi wasallam akujali.
katika Al-Hikam yake, mwakumbuka nyinyi, katika Al-Hikam yake alisema la tarahal min al-makani ila al-makani fatakuna kahimari raha yasiru al-makana alladhi irtahala ilayhi walladhi irtahala minhu, kwamba usitoke mahala hapo hapo ukaenda mahala hapo hapo, usitoke mahala hapo hapo ukaenda hapo hapo ulipotoka. Utakuwa kama punda yule wa unga wa kusaga, jiwe lile la kusagia lile.
Tabia yake ni kwamba almakana alladhi irtahala ilaihi huwa alladhi irtahala minhu, mahala alipokwenda ndipo pale pale alipotoka. Anaona kama kaendelea, lakini ndio yuko pale pale. Waislamu hatakiwi hivyo. Kwa nyinyi ni pongezi, mmesogea na mwakani nadhani mtasogea zaidi kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu.
Amin.
Pia tuwashukuru, tukirudi kule kwenye shukurani, mmemtoa kijana kuja kusoma na tunaomba wengine. Tunaomba wengine. Mwaka jana tumeomba mmoja, mwaka huu tupeni 7.
Alhamdulillah.
Takbir. Takbir.
Watoto wasome dini. Lakini kitaifa nampongeza sana Mufti wa Tanzania kwa jitihada zake za kuendeleza dini, na moja ya jambo nalompongeza kwa dhati na kwa mahsus ni kuanzisha chombo kipya kinachoitwa TISTA ambacho kimeridhiwa na serikali, kushirikiana na serikali katika masuala ya kielimu, taaluma. Mimi ni dhati ya moyo wangu nampongeza bwana huyu, kaona mbali sana, na ndio ilikuwa kiu yetu kubwa. Katika hadhara nyingi tulikuwa tukisema kwamba dini zishirikishwe katika masuala ya kitaaluma, zitoe mchango wake. Kuna mambo kwenye taaluma alikuwa anakera watu wa dini, basi chombo hiki nadhani ndio kazi yake. Moja ya kazi yake ni hizo, kama vile kusema binadamu wa kwanza ametokana na nyani, alafu iwe ni mtaala unaofundishwa mashuleni. Watu wa dini, binadamu wa kwanza hajatokana na nyani bwana. Inna khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun, tumemuumba mwanadamu, hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo mkavu ambao kigongo unatoa sauti, umetokana tope tope jeusi lilovunda. Ukitazama chemistry ya mwili wa mwanadamu na udongo utakuta elements, taelewana eh? Elements zote, vitu ambavyo viko ndani ya udongo ndio vile vile ambavyo viko ndani ya mwili wa mwanadamu. Phosphorus iko ndani ya udongo, phosphorus iko ndani ya mwili wa binadamu. Calcium iko ndani ya udongo, calcium iko ndani ya mwili wa mwanadamu. Sodium iko ndani ya udongo, sodium iko ndani ya mwili wa mwanadamu. Almuradi magnesium iko ndani ya udongo, magnesium iko ndani ya mwili wa mwanadamu. Madini yote yale ya lishe, madini lishe yote yanayopatikana ndani ya udongo ndivyo yanavyopatikana katika mwili wa mwanadamu. Na sisi tunachokula ni kile kilichofyonzwa na mimea, alafu kikaingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo lazima iwe tumetokana na udongo. Ndio maana vyakula vyetu havitoki mbinguni moja kwa moja, vyatokea chini ya udongo. Kila mahindi wewe umekula udongo, lakini kwa njia ya heshima tu. Ukila mchele ni udongo, ukinywa juisi ya embe udongo ule, asili ni udongo. Almuradi inna khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wa badaa khalqal insani min tinin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Yote inaonyesha binadamu asili yake ni udongo. Ameanza kumuumba mwanadamu kutokana na udongo, kisha akajalia kizazi chake kinatokana na majimaji yaliyokuwa dhalili. Yale majimaji hayatoki ila ule vitu vya udongo udongo, nao ni protini inatokea kwenye udongo. Carbohydrates ukachanganya na phosphorus na sodium, wapata hiyo Protini ambayo tokana na udongo. Basi twampongeza sana Mufti. Haya yote yanaweza kapelekwa huko kwamba hii binadamu katokana na nyani, sasa mwapatia wapi? Ni Charles Darwin. Mtu mmoja akiitwa Charles Darwin ndo alianzisha hii, lakini mwaka 1861 yeye kaanzisha nadhani 1856 hivi, 1861 kaandikiwa barua na rafiki yake anaitwa Thomas Turton. Anamwandikia barua Thomas Turton kwamba mimi nimesema tu, lakini hata wenyewe uhakika nayo sina. Lenye uhakika ni hili kwamba kaumbwa kutokana na nini? Na udongo mwanadamu. Haya ni moja ya kero zilikuwa za tukera kwa kuanzisha Mufti chombo hiki cha Tista. Asa haya akasikilizwa na serikali, miongoni mwa hayo na mengi, serikali ikabadilisha mitaala ikaendana na mitaala ambayo itamfaa mwanadamu. Kwa binadamu katokana na seli, nature baadaye ikaja kuwa seli, seli ikabadilika ikawa chura, chura kawa si mjusi, mjusi karuka kawa samaki pweza, pweza karuka kawa nyani, nyani kafanikiwa kidogo kawa sokwe. Ndio maana kama sokwe afanana na binadamu hivi kidogo mambo yake, uongo, sio kweli. Sasa tumpongeza sana Mufti, chombo hiki kinaweza alitazama mbali, ameona mbali. Chombo hiki kinaweza kikasaidia.